Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nawe. Ndugu yangu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu, Jumapili ya 21 tarehe 26 mwezi wa 8 2016. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Yoshua sura ya 24 mstari wa kwanza mpaka wa pili a na mstari wa 15 mpaka 18b. Somo la pili, barua ya Mtume Paulo kwa Efeso sura ya 5 mstari wa 21 mpaka 32 na Injili ya Yohane sura ya 6 mstari wa 60 mpaka 69. Tusikilize somo la kwanza. Yoshua alikusanya kabila zote za Israeli huko Shekemu, akawaita wazee wa Israeli na wakuu wao na waamuzi wao na maakida yao, na wakahudhuria mbele za Mungu. Yoshua akawaambia watu wote, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayomtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hao watu wakajibu wakasema, hasha, tusimwache Bwana ili kuitumikia miungu mingine. Kwa maana Bwana Mungu wetu yeye ndiye aliyetupandisha sisi na baba zetu kutoka nchi ya Misri na kutoka nyumba ya utumwa, naye ndiye aliyezifanya ishara zile kubwa mbele ya macho yetu na kutulinda katika njia ile yote tuliyoiendea, na kati ya watu wa mataifa yote tuliyopita katikati yao. Basi kwa sababu hiyo sisi sote tutamtumikia Bwana, maana yeye ndiye Mungu wetu. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Ndugu yangu, somo hili tulilosikia kutoka kwa nabii Yoshua linaongelea juu ya Waisraeli. Tunafahamu kwamba Waisraeli walikuwa utumwani Misri, na kiongozi wao wa kwanza au nabii wa kwanza aliyetumwa na Mwenyezi Mungu kuwaongoza na kuwakomboa alikuwa ni Musa. Lakini kabla ya kuingia katika nchi ya ahadi, Musa alifariki, hakuweza kukanyaga katika nchi ya ahadi, na uongozi wa kuwaongoza Waisraeli unachukuliwa na Joshua. Hapa tunaona sasa kilichotokea kwa hao Waisraeli. Wakiwa ni wazi katika nchi mpya hiyo ya ahadi, walikuta watu wengine, mfano wa Amori. Au Waamori walikuwa na miungu mbalimbali, lakini hiyo miungu kwao ilikuwa ni mizuri, ndio waliokuwa wanaiabudu hao Waamori. Lakini kwa Waisraeli walipaswa watambue na wamwabudu Mungu mmoja, Mungu wa kweli aliyekuwa nao tangu mwanzo, na yule Mungu ambaye wamewakomboa kutoka katika utumwa huko nchini Misri. Kuna uwezekano baadhi yao kwa kuingia katika mazingira mapya wakawa wamekengeuka, wakawa wameanza kuishi kama wale watu waliowakuta katika nchi hiyo, maana yake pengine kuabudu miungu mingine. Sasa Yoshua anawakusanya, anawauliza, anataka neno kwao wafanye maamuzi, ni Mungu wa kweli watakayemtumikia au ile miungu ya Waamori na miungu mingine. Yoshua mwenyewe anajipambanua kabisa, anasema atamtumikia Mungu wa kweli. Lakini kwa majibu ya swali hilo, Waisraeli na wenyewe wanasema kwamba tutamtumikia Mungu wa kweli. Na kwa nini wanasema tutamtumikia Mungu wa kweli? Kwa sababu wanatambua yale makuu aliyowatendea, kuwatoa utumwani Misri, akawalinda jangwani, akawapatia zile amri za Mungu 10, lakini Mungu huyo huyo akawalinda salama na kuwafikisha katika nchi ya ahadi. Hayo yote wanapoyakumbuka wanakuwa watu wa shukrani na wanasema tutamtumikia Mungu peke yake. Ndugu yangu, sisi katika maisha yetu ya sasa tunaalikwa kumtumikia Mungu. Waisraeli wamekumbuka makubwa Mungu aliyowatendea, ndiyo wakaona na kufanya maamuzi wamtumikie Mungu huyo aliyewakomboa, aliyewatendea makubwa katika maisha yao. Wewe na mimi kuna mambo mengi sana ambayo tukikaa chini na kutafakari Mungu ametutendea.
Kwanza uhai wetu, familia zetu, kazi zetu, mambo mengi chungu nzima Mungu ametutendea. Tunaalikwa kumtumikia Mwenyezi Mungu. Lakini katika maisha yetu vile vile kuna uwezekano tukawa tunaitumikia miungu mingine, na miungu mingine iko mingi. Upo ushirikina, wapo watu ambao wanaitumikia mungu wa fedha. Fedha kwao ndiyo kila kitu. Hata watu wengine hawana thamani, Mungu hana thamani, kitu kikubwa kwao ni pesa. Hapo maana yake umeamua kwamba Mungu wako ni fedha. Lakini mali kwa ujumla wake tunazokuwa nazo. Lakini watu wengine Mungu wao ni kazi. Kazi ni kila kitu. Maisha yake yote, roho yake yote ni kazi, na Mungu hana nafasi katika maisha yake. Watu wengine ni familia, anapenda familia yake vizuri sana, anaitumikia vizuri, na Mungu hana nafasi katika maisha yake. Hiyo ni miungu. Sasa wewe ujitafakari. Leo unaulizwa na Mungu, je, unamtumikia nani sasa hivi? Ni Mungu mwenyewe au unaitumikia hiyo baadhi ya miungu niliyoitaja na mingine ambayo wewe mwenyewe unaijua? Tufanye maamuzi ya kweli. Busara hapa na hekima ni kumtumikia Mungu na sio miungu mingine. Mungu wetu ni Mungu wa kweli, anayetulinda, anayetupatia kila kitu. Huyo huyo ndiye tumtumikie. Kama bado hujasubscribe, subscribe na share ujumbe huu kwa watu wengine. Nikutakie neema na baraka za Mwenyezi Mungu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.